Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Media kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Katika mwendelezo wa kukabiliana na changamoto ya uhaba wa sukari nchini, serikali kupitia bodi ya sukari imefanikiwa kuingiza zaidi ya tani 1500 za sukari kutoka nje ya nchi kupitia bandari ya Dar es Salaam, sukari ambayo itauzwa kwa bei elekezi iliyotangazwa na serikali. Akizungumza katika bandari ya Dar es Salaam wakati akipokea shehena ya sukari kutoka nchini Brazil, mkurugenzi wa bodi ya sukari nchini Kenneth Bengesi amesema serikali imekusudia kuingiza shehena ya sukari mfululizo na haitokaa bandarini kwa muda mrefu, badala yake itatolewa haraka kila inapofika ili kuhakikisha changamoto ya upungufu wa sukari nchini inamalizika. Amesema kuwa sukari hiyo itauzwa kwa bei elekezi iliyotangazwa na serikali kwa kuwa imeingizwa nchini kwa msamaha wa kodi na hivyo haipaswi kuuzwa kwa bei kubwa kama ilivyo sasa ambapo sukari imekuwa ikiuzwa hadi shilingi 5,000 kwa kilo, bali wafanyabiashara wanapaswa kutambua kuwa kuuza sukari hiyo kinyume na bei elekezi ni kosa kisheria.
Kwa tatizo ambalo tulikuwa nalo nchini, ambalo tulipata mtikisiko kidogo wa upungufu wa sukari kutokana na hali ya hewa, tukasema serikali imekwisha kuchukua hatua mbalimbali, na hatua hizo ilikuwa ni pamoja na kuagiza sukari kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuongeza ujazo kwenye mzunguko wa soko. Kwa hiyo sukari hiyo ndo imekwisha kuanza kuingia kama ambavyo mmeona bandarini. Tumeagiza, tulitoa vibali zaidi ya tani 100,000 kama mnavyofahamu. Na katika sukari hiyo zimeshaingia consignment tatu sasa. Iliingia moja tarehe 29 ambayo sukari yake ilishuka juzi, na jana wamemalizia shughuli za kiforodha na itaanza kuingia sokoni. Lakini kuna hii nyingine ambayo umeiona inayoshushwa leo, na kuna meli nyingine ambayo inasubiri kupata nafasi kwa ajili ya kuja kushusha. Kwa hiyo sukari hii hatutegemei ikae sana hapa bandarini. Itakuwa ikishushwa, wanakamilisha taratibu za forodha, inatoka, inaingia sokoni. Lakini ninachotaka kusisitizia, sukari hii imepata msamaha wa kodi. Kwa hiyo tunataka kuona sasa sukari hii inauzwa kwa bei elekezi. Serikali imechukua uamuzi huo, imeachia mapato ambayo yalikuwa ingie kwake ili kuwanufaisha wananchi wao waweze kunufaika kwa kupata bidhaa hii kwa bei ambayo ni himilivu. Kwa maana hiyo, ukitoka kwa mwagizaji mpaka kwa mlaji wa mwisho, sukari hii haitaki kuvuka bei elekezi ambazo zimetoka kwenye ile amri ya serikali ambayo imetangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa ukiangalia zile bei elekezi ambazo zipo kwenye Government Notice namba 40A na 40B, bei hizo ndizo zitakazotumika kwenye maeneo yote nchini. Unachotakiwa tu kujua ni kwamba usimamizi wa bei hizi utafanyika nchi nzima kwa kutumia mamlaka za mkoa pamoja na wilaya, kwa sababu kule tuna maafisa biashara wa mikoa, tuna maafisa biashara wa wilaya, lakini tuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vitashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba lile tatizo ambalo lilikuwa limejitokeza la wafanyabiashara wasio waadilifu kupandisha bei pasipokuwa na utaratibu lisitokee tena, ili wananchi wetu waweze kupata huduma ya upatikanaji wa sukari kwa bei zinazohimilika na waweze kufurahia matunda ya serikali yao.
Itakumbukwa kuwa hivi karibuni serikali imetangaza bei elekezi ya sukari ambapo nyanda za juu kusini mikoa ya Iringa, Mbeya, Songwe na Njombe, kanda ya mashariki mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani, pamoja na kanda ya kaskazini mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, sukari itauzwa kwa bei ya jumla kati ya shilingi 2600 hadi 2800 na bei ya rejareja kati ya shilingi 2700 hadi 3000. Mikoa ya kanda ya kati Dodoma, Singida na Tabora, pamoja na kanda ya ziwa mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu na Mara, bei ya jumla itakuwa ni kati ya shilingi 2650 na 2800, huku rejareja ikiwa ni kati ya shilingi 2800 na 3000. Aidha, kwenye kanda ya kusini mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma, bei ya jumla ni kati ya shilingi 2650 na 2900 na rejareja ni kati ya 2900 na 2200. Huku kanda ya magharibi mikoa ya Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa, bei ya jumla itakuwa kati ya shilingi 2600 na 2900, huku rejareja ikiwa ni kati ya 2800 na 3200.